Praise God, haleluya. Wapendwa, natumai mko salama. Tunamtukuza Mungu mwenye upendo, neema na rehema. Yeye Mungu anayetujali siku hadi siku, anatupigania na kututetea. Huonekana wakati tunapomuita, hutukuka wakati tunapomwabudu. Anastahili heshima. Tunamshukuru kwa kuwa ametuamsha salama. Tunamshukuru kwa kuwa anatujali. Tuko na kipindi chetu siku ya leo Ijumaa nne. Yes, Ijumaa nne ya tukiamka na Bwana pamoja nami Apostle Simon Claude ndugu yenu, bado tunaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza. Haleluya. Basi bila kukawia, acha tusome. Bila kukawia, some kitabu cha Wafalme wa Pili 2:13 hadi 16. Kisha akalilogota lile vazi la Eliya liliyomwangukia, akarudi akisimama katika ukingo wa Yorodani. Akalitwaa lile vazi la Eliya liliyomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakamwangukia huku na kule, Elisha akavuka. Nao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende kwa twakuomba watafute bwana wako, isiwe labda roho wa Bwana imemtwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka mpendwa, hawa walikuwa wana wa manabii na walikuwa wanatabiri. Wana wa manabii ni wale ambao walikuwa wanafuata maagizo ya nabii mkuu. Kumbuka wakati Eliya anataka kumpaka mafuta Yehu, alituma mmojawapo mwa wana wa manabii. Kwa hiyo hawa ni watu walikuwa wanaweza kuisikia sauti ya Mungu na kuona maono, lakini wakiongozwa na nabii mkubwa kipindi kama hicho. Basi miongoni mwao Elisha hakukuwepo na hakukuwemo, lakini the election by grace, kuchaguliwa kwa neema kukamkuta. Eliya akamtupia vazi. Alipolipokea hili vazi, ndipo akili zake zikapata nuru na akapata ufunuo ya kwamba Mungu anamuita to the prophetic, Mungu anamuitia unabii. Kwa hiyo akachukua wale ng'ombe aliokuwa anafanya nao kazi ya kulima, akawachinja, akapatia watu wakawala, ili asiwe na kitu kinachomrudisha nyuma. Katika wito wetu na katika kazi tunazozifanya, tunakutanana na mambo mengi yanayoturudisha nyuma. Niombe tu mpendwa na ndugu yangu, haya mambo yanayoturudisha nyuma ni lazima uelewe ni jambo lipi huwa anapambana nalo zaidi, na hili linanirudisha nyuma. Hili jambo unatakiwa kumwomba Mungu akakupa nguvu za kulishinda. Haleluya. So kwa hiyo ndugu yetu akaamua kuondoa na kuvunja na kuchinja wa ng'ombe ili asiwe na nia ya kurudi nyuma. Basi akaenda anamtumikia Eliya. Ndipo alifikia hili kundi la wana wa manabii, wakamwambia bwana wako ataenda, wakamtabiria, akamwambia acha, ninajua. Mpendwa, Mungu haangalii miaka imeisha umeokoka, bali anaangalia imani na kumtegemea na kumtumainia ulivyo navyo ndani yako. Elisha alipovuka Walipokuwa wanaenda wanataka vuka, Eliya alimwambia niombe unachokitaka. Akamwambia nahitaji roho yako mara mbili. Akamwambia unaniomba jambo lizito na ligumu sana, bali utakavyoona nitakavyobebwa utapokea. So Eliya alipoenda alidondosha vazi, lile vazi Elisha akalipokea. Sikia mpendwa, sikia hii. Elisha hangeweza kutumika kabla hajapata vazi. Mara ya kwanza ametupiwa vazi, ikawa ndio mwanzo wa wito. Mara ya pili akalipokea vazi kutoka kwa Bwana wake. Ni Mungu alisababisha Eliya akapokee vazi. Mara nyingi Mungu hutuinulia watu ambao wametembea na mavazi yetu. Mara ya kwanza walituhubiria tukaokoka. Mara ya kwanza walitufundisha tukaokoka, lakini hawajaachilia hili vazi. So mara nyingi sasa watu wengi hurudilia njiani na wengine huvunjika moyo wa kuendelea safari kama wana wa manabii. Lakini sikia, vazi liko kwa kuvuka Yordani, kuvuka Jordan. So Jordan, nyuma ya Jordan ndipo kwenye vazi. Na Elisha alipopokea vazi ilibidi agawe tena Jordan. Mpendwa, kuna neema unayoipokea, lakini hiyo neema kuipokea ili ukatembee nayo na watu waamini kwamba unayo, ni lazima majaribu makubwa yainuke. Utakapovuka wanasema huyu anastahili kutembea na hii neema. Kwa kuwa wale wana wa manabii walikubali kwamba Elisha ana roho ya Eliya wakati waliona Jordan inajigawa vile vile Eliya alivyoigawa, wakasema roho ya Eliya iko kwake. Ndio maana yanapokuinukia mambo makubwa na ya ajabu usiogope. Yanapokuinukia mambo makubwa na ya ajabu usiogope, kwa kuwa Mungu anakuwa anakusudia jambo likubwa. Wakati wengine wameogopa kuvuka na Eliya, labda walisema akivuka na sisi, nani ataongeza kutufungulia ya maji? Nani ataongeza kukata njia? Lakini mwenye imani alijua huyu Mungu anayenivusha ndiye Mungu atakayenirudisha. So usiogope, mtegemee Mungu. Kwa hiyo popote unapopita, kama uko pamoja na Mungu, yeye aliyeanzisha jambo jema ndani yetu na kulitimiza atalitimiza. So aliporudi, alirudi kama shujaa. Mara nyingi Bwana katika generation huhitaji shujaa ambaye anayeweza kusimama ili atembee na manto. Kuna manto nyingi za mababa wa kiroho, kuna manto mingi za wahudumu ambao zinakosa akina nani watazishika. Kumbuka, nani alishika manto ya Eliya, ya Elisha? My God, nani alishika manto ya Elisha? Biblia haijatuambia. So manto ya Musa imeshika Joshua. Yes, bali manto ya Joshua imeshika nani? Kwa hiyo kuna manto fulani unakuta zimekosa wale watakazozibeba, zingine zinazunguka angani, kwa kuwa unakuta wale wangezibeba walivunjika moyo na wameachana na haya mambo ya wokovu. Wengine wamerudi nyuma, wengine walikata tamaa kulingana na vita vinavyowainukia, wengine shida, wengine umaskini, njaa vimewafanya kupungukiwa na kutomtegemea Mungu tena. Kwa hiyo unakuta lile vazi wangetembea nalo linakosa nani atalipokea. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akaachilie hilo vazi. Kuna matajiri wafanyabiashara wakubwa mjini wamekufa, hakuna watu wanatembea na hilo vazi lao. Kuna watu walikuwa na ufunuo mkubwa hawapo. Nani atatembea na hilo vazi? Ninaomba kwa jina la Yesu, popote uliwepo, vazi likujie kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikakuinue popote uliwepo, kwenye mji uliwepo, kwenye kijiji uliwepo, neema ya Mungu ikakuinulie, ukalipokee vazi katika jina la Yesu. Kuna wale Mungu anaita sawasawa na jinsi alivyokusudia, na kuna wale watu Mungu anaita kwa kuwa wale ambao waliowaita hawajaitika wito, au wamechoka au wametoka kwenye wito. Ndio maana Yesu amesema, ametoa hadithi, anasema kuna bwana ameandaa karamu, akatuma watumishi wake, nenda mkawaite watu waje tuchangie tule. Basi hawa watu hawakuja, wale waalikwa hawakuja kwa kuwa walikuwa na mambo zao. Akaambia, nendeni barabarani mkawachague, mkawaite wale wote mnaowaona. So wakaenda barabarani wakaita wanaowaona, hao ndo wakasherekea ile sherehe, ile karamu. Kwa hiyo ina maana kuna wale walioitwa lakini hawakutambua wito. Kuna wale walioitwa wakutambua kama wameitwa na Bwana, basi Bwana akainua wengine. Kwa hiyo lakini sasa, mpendwa, nataka nikwambie wewe, Mungu aliyokuita, simama kwenye wito wako, na wale ambao walikataa wito, Mungu akupe hiyo neema ukatembee nayo katika jina la Yesu. Leo omba Bwana, mwambie ninaomba neema. Kama kuna mafanyabiashara waliofanyikiwa lakini hawakulijua jina lako, acha niwe mfanyabiashara mkubwa ambaye ninalijua jina lako, ambaye ninasapoti ufalme wako. Kama kuna wahubiri walirudi nyuma, mwambie Bwana nisimamishe tena. Tunahitaji kuwaona wahubiri wanaohubiri miji inashikwa. Tunahitaji mitume wanaosimama wanaleta mafunuo ya Mungu. Tunahitaji manabii ambao ni macho ya Bwana. Tunahitaji wainjilisti, tunahitaji walimu wanaofundisha kusudi la Mungu, wachungaji wanaochunga sawasawa na moyo wa Mungu, katika jina la Yesu. Bwana ainue akina Elisha, Bwana ainue akina Elisha katika jina la Yesu. Bwana ainue wale wenye kiu cha kutumikia mfalme wa wafalme. Bwana ainue watu wenye kiu cha kumpendeza Mungu, kiu cha kuyafanya mapenzi yake. Omba mpendwa, rokato zakabaya, ninakuombea neema ya Bwana ikatembee na wewe, neema ya Bwana ikakuinue, neema ya Bwana ikaonekane katika jina la Yesu. Usivunjike moyo. Wengine walirudi nyuma, wengine waliogopa kuvuka na Eliya. Elisha akapambana, na wewe pambana, endelea na ufalme wa Mungu. Naona mbele kuna mema, nayo mema utayaishi katika jina la Yesu. Endelea kuomba na Mungu awabariki sana. Amen.